Leo tutakuwa na mkutano wa viongozi, mkutano wa ngazi ya juu wa viongozi wanaosimamia masuala ya kifedha, lakini mahususi katika sekta ya benki, ambapo tunajadiliana juu ya kupunguza tofauti iliyopo kati ya masuala ya kijinsia yanayowezesha ujumuishi wa huduma za kifedha. Nafahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo imekuwa ikijipambanua kwa namna mbalimbali kufikia hatima ya kuwa na uwiano wa 50% kwa 50% katika shughuli mbalimbali. Hivyo katika masuala ya kifedha pia tuna lengo la kufikia uwiano wa 50% kwa 50% kati ya huduma zinazofikiwa au zinazotumiwa kwa wanawake na wanaume ifikapo mwaka 2033. Sasa mwaka 2023 tulifanya utafiti ambao maarufu kama Finscope, yani utafiti unaonesha huduma za walaji namna zinavyowafikia au zinavyotumika katika kuwafikia wadau. Na kutokana na zile huduma ilionekana kuna makundi matano ambayo yalionekana kama hayajafikiwa vizuri, lakini kati ya makundi bado ukiyachambua hata ndani ya makundi utakuta kuna mgawanyiko wa kundi la wanawake na wanaume. Kwa hiyo ukiyaunganisha sasa utakuta kwenye kundi la wanawake ilionekana bado hawajafikiwa sana na huduma za kifedha nchini. Kwa mikakati mbalimbali inayofanyika kwa serikali na taasisi nyingine ni kuwezesha kwamba huduma za kifedha au huduma rasmi za kifedha zinawajumuisha watu wote, kwa maana ya kuwafikia watu wote na hasa kundi la wanawake ambao bado limesahaulika. Kwa mkutano wa leo utakuwa ni katika kujadili fursa zilizopo na namna tunavyoweza tukatumia fursa hizo kutatua changamoto zitakazoondoa tofauti kati ya wanawake na wanaume katika upatikanaji wa huduma za kifedha nchini.
Kama ambavyo gavana amekwisha sema, takwimu zinaonyesha kwamba wanawake bado wameachwa nyuma, na kwa hivyo kuelekea kwenye lengo la ujumuishi wa 50% kwa 50% kati ya wanawake na wanaume ifikapo mwaka 2033, mabenki kwa ujumla tunaendelea kuchukua hatua kadhaa za makusudi kabisa ili kuwafikia wanawake wengi zaidi na kuzifikia biashara zinazoongozwa na wanawake. Baadhi ya hatua hizo ambazo tayari zimekwisha anza kuchukuliwa ni pamoja na bidhaa ama huduma ambazo ni mahususi kabisa kwa wanawake, zikilenga kupambana na matatizo ambayo yanawakwaza wanawake. Kwa mfano, ukosefu wa dhamana kwenye mikopo, matatizo ya lugha. Kwa mfano, tumezoea huko nyuma mabenki yakitumia lugha kama ya Kiingereza. Sasa hivi mabenki kwa makusudi kabisa yamefanya maamuzi ya makusudi kuanza kutumia Kiswahili.
Tunao wadau wengine wa maendeleo kutoka IFC na kutoka Benki ya Dunia, na wengine watakuwepo kwenye ukumbi kutoka FSDT, kutoka Supiva na wengine watakuwa natoka Gates Foundation. Wote hawa sababu ni wadau wanakuja kutekeleza mipango ya serikali ambayo tunaisimamia sisi kama regulators, lakini lengo ni ile lile, kuangalia fursa zilizopo, namna watakavyotekeleza, namna watakavyosaidia ili wanawake wapate fursa ya kufikiwa na kutumia hizo huduma rasmi za kifedha na hatimaye waweze kufanya shughuli zao vizuri na kupunguza umaskini kwenye kaya zao, lakini pia kuleta mchango kwenye uchumi wa taifa. Tunafahamu pia tunao AfDB, Benki ya Maendeleo ya Afrika, nao wamekuwa mstari wa mbele sana katika kusupport baadhi ya huduma za kijamii na huduma za maendeleo zinazotekelezwa na wanawake. Sasa kwa ujumla wake tunajua kwamba wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwenye ngazi ya familia, na hasa ukiangalia miradi ile, nasema miradi midogo midogo. Kwa Kiingereza wamecategorize kuna macro, small na medium enterprises. Sasa huku ni shughuli za ujasiriamali tunaziita zote kwa ujumla, lakini kuna ndogo, za kati na zile za ngazi ya juu kidogo. Zote ukiangalia bado wanawake ndio wamebeba nafasi kubwa sana ambao wanajihusisha kwenye shughuli hizo. Kwa hiyo katika kusupport wanawake endapo watafikiwa na huduma rasmi za kifedha, maana yake hizo shughuli zitaendelea vizuri, lakini wakati huo huo watakuwa na mchango kwenye maendeleo ya familia zao, maendeleo ya kiuchumi katika taifa letu.